Bana, mambo vipi? Leo kwenye Utajua Hujui tuko na historia ya mji wa Makongolosi Chunya. Inapata ni miaka mingi sana toka ipite jina la Makongo, lianzishwe jina la Makongolosi, ni kipindi cha utawala wa wakoloni. Unaambiwa wakoloni walikuwa wanachimba dhahabu katika mji wa Makongolosi. Sasa ikafika kipindi walipata hasara, yaani pesa walizowekeza kuchimbia dhahabu zilizidi kuliko dhahabu zilizokuwa zinapatikana. Kwa hiyo wao wakasema kwamba this place is making loss.
Eh bwana, karibu tena katika kipindi chetu cha Sambe Online, Sambe and Hot, mimi mwenyewe, na leo niko na mgeni mkubwa sana, Diwani Kassim. Leo tumemfuata mjengoni kwake hapo, tutapiga naye mastori mengi sana, mtajua mengi kupitia yeye mwenyewe. Hot mimi mwenyewe Sambe hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment kwenye page yangu ya Sambe Online. Eh bwana, tuko kwake. Tunaingia kwake kwenye mjengo, tunaenda kuangalia mambo yaliyo ndani na mengi utajua kupitia yeye mwenyewe. Twenzao. Ila taratibu hapa lazima tuvue viatu, au sio? Eh bwana, navua viatu kama unavyoniona hapa. Kwa hiyo usishangae sana, ni nyumba za waheshimiwa hizi, lazima tuvue viatu. Twenzao mpaka ndani mzee. Twende, twende, twende. Eh bwana, karibu tena katika kipindi chetu cha Sambe Online, na hapa nipo na mheshimiwa, niko nyumbani kwake. Leo tutapiga story nyumbani kwake. Tumezoea sana kukaa ofisini, lakini leo tumeamua tumfuate hapa hapa nyumbani. Mheshimiwa, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Mimi mzima kabisa.
Pole na kazi.
Nashukuru Mungu anasaidia.
Karibu sana.
Asante. Eh bwana mheshimiwa, tunataka tujue kwanza majina yako. Mimi naanza na majina, wengi wanataka ajue jina lako kamili ili tuendelee na kipindi chetu vizuri zaidi.
Nashukuru sana mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Kasimu Yohana Haule, diwani wa kata Makongolosi.
Eh bwana, anaitwa Mheshimiwa Haule. Nadhani nimeelezea sana mengi. Eh bwana, kuna swali lingine ambalo nataka, kuna swali ambalo limeulizwa hapa, ameulizwa halmashauri ni nini?
Halmashauri ni chombo ambacho kinaunda uongozi wa umoja wa kiwilaya. Kwa mfano sisi madiwani tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa halmashauri, pia na mkurugenzi, pia na vyombo vingine vyote vya serikali ikiwepo OCD, mkuu wa wilaya. Basi hicho chombo ndio kinaitwa halmashauri ya wilaya ya Chunya.
Kuna mwingine aliuliza swali alisema majukumu ya diwani katika kata yake ni nini?
Nashukuru, ni kweli umeuliza swali hilo, ni wengi hawajui, wanachagua viongozi hawajui majukumu ya viongozi wao. Lakini nataka niwaeleze kupitia hii redio yako Bwana Sambe, Sambe Online, majukumu ya diwani.
Sambe Online.
Mimi diwani ni msimamizi wa maendeleo ya kata husika niliyochaguliwa. Ndo kazi yangu mimi diwani, kuhakikisha kata yangu inapata maendeleo, pia na kusikiliza kero za wananchi zinazohusika kwenye kata husika, pia na kutatua kero za wananchi zinazohusiana, kwa mfano kero za ardhi, kero za kijinsia, kero kwa mfano unyanyasaji, kunyanyapaliwa. Mimi kama diwani ndo kazi ambazo nataka nizifanye kwenye kata husika ambayo naiongoza.
Kuna swali ambalo limeulizwa kuwa kuna aina ngapi za ushuru ambao raia wa kawaida anatakiwa alipie halmashauri?
Swali lako nimelielewa, naweza sema sijalielewa kwa sababu ni ushuru gani anatakiwa alipie mwananchi, lakini mimi ninavyojua
Halmashauri anatakiwa alipie ushuru gani?
kwenye halmashauri ni mtu ambaye anatakiwa alipie. Kwa mfano ushuru wa halmashauri ni kama vile mtu anajishughulisha na biashara za mazao, Mtu anajishughulisha na usafirishaji mkaa, mbao. Mtu anafanya biashara kwa mfano za duka, uuzaji wa matunda, nani, uuzaji wa bar, grocery, guest, kuna ushuru wa soko, machinjio, wachinjaji wa nyama au nguruwe, mbuzi, wote ule ndio ushuru ambao unatakiwa kukusanywa na halmashauri. Sasa sijajua kuwa kila mwananchi kuwa alipe ushuru. Hilo sio kweli. Mwananchi anatakiwa alipe ushuru anayejishughulisha na shughuli mbalimbali kama nilivyo kuelezea kwa makundi mbalimbali. Hayo ndio anatakiwa mtu alipe ushuru wa halmashauri.
Kuna wengine wanalalamika wanalipa ushuru, lakini katika ulipaji wao ushuru zile stakabali hawazipati kwa muda mwafaka. Wakikutana nao tena wanaambiwa hujalipa ushuru. Je, hizi changamoto unaweza kuzielezeaje wanazozipata wao?
Mimi nadhani nikueleze mtangazaji, ikitokea mtu mwananchi yeyote, na hii natoa ni agizo, natoa agizo kama diwani wa kata Makongorosi, hususani kwenye kata yangu Makongorosi, ikitokea kuna mwananchi yeyote amelipa ushuru hajapewa stakabadhi, na saizi tunakusanya ushuru kupitia mashine ya posi. Kwa mwananchi yeyote naagiza, naomba mnisikilize kwa makini, unavyolipa hela yoyote hakikisha unapewa risiti. Usipopewa risiti, hebu naomba unione mimi diwani nishughulikie kwa haraka, kwa sababu ukilipa hela risiti ni haki yako, na usikubali kutoa hela mtendaji anakwambia ulete nani risiti nitaleta baadaye au nitaleta kesho kutwa. Umwambie nalipa hili hela nataka na risiti. Kama huna risiti basi nitaleta hela siku risiti inapatikana.
Eh bwana, nadhani umesikia kwa wale ambao wanalipa ushuru alafu end of day zile stakabadhi hawapewi, diwani ameshasema. Eh bwana, kuna swali lingine ambayo imeulizwa, anasema ni changamoto ipi ambayo ushakutana nayo kwenye kazi yako mpaka yani utamani uje kukutana nayo tena na yani upendi kuisikia hizo changamoto ambazo ukutana nazo?
Ni kweli mtangazaji, kwenye uongozi wangu wa udiwani kuna changamoto nyingi zipo, na changamoto ambazo nazopambana nazo, kwanza kabisa mimi kama diwani, kama nilivyoeleza, kazi yangu ni kusimamia maendeleo ya kata na kuchochea maendeleo kwenye kata yangu yapatikane. Sasa unavyokuja na mpango wa kuleta maendeleo kwenye kata, unavyokutana na watu wengine wanakwamisha ile shughuli au wanakwamisha wananchi wa kata Makongorosi wasipate maendeleo, nadhani hicho kitu kinanikwaza sana moyoni mwangu, kwani wananchi wa Makongorosi wanataka ni maendeleo. Kipindi cha siasa kimeisha, sasa hizi itakiwa ni utekelezaji, na mimi kama diwani wanione ndani ya miaka 5 nimewafanyia nini wananchi wa kata Makongorosi. Sasa hicho kitu mtangazaji, nadhani niongee kupitia redio yako hii kuwa wale wote wenye nia mbaya kukwamisha maendeleo waache, waniache mimi diwani nifanye maendeleo ndani ya miaka 5. Ikisha miaka 5 wananchi ndio wataangalia diwani huyu tuliomchagua kwa kura nyingi, je, ametuletea maendeleo gani kwenye kata yetu? Tusikwamishane kwa sababu ya siasa au ya chuki binafsi. Kipindi hiki ni changu, waniache nifanye maendeleo na niwaletee maendeleo wananchi wa kata Makongorosi.
Eh bwana, nadhani umemsikia Diwani Cassimu. Labda kuna swali lingine ambalo limeulizwa nje ya kazi, yani nje ya ofisi au nje ya kazi yako, unapenda kujishughulisha na kazi gani ukiacha majukumu ya kiserikali? Unajua udiwani ni majukumu ya kiserikali wakati mwingine. Sasa ukitoa nje hapo, ni majukumu yapi ambayo unapenda kuyafanya wewe kama wewe?
Nashukuru ndugu mtangazaji, mimi kama diwani, kwa sababu hata chama changu, Chama cha Mapinduzi, kimesema pale kiongozi yeyote unavyogombea uongozi uwe na shughuli ya kufanya ili kuwatekelezea wananchi kwa haki na usawa. Mimi ndugu mtangazaji, nje ya udiwani mimi ni mfanyabiashara, nafanya biashara ya uchinjaji wa ng'ombe na bucha ziko 3, lakini zaidi hapo Najishughulisha na biashara ya duka na duka moja.
Mimi nadhani diwani huwa na marafiki. Ni rafiki yupi ambaye unamshirikisha katika kazi zako nyingi sana ambazo unazifanya nje ya ofisi za kiserikali?
Nashukuru ndugu mtangazaji, rafiki yangu mkubwa na mshauri wangu ambaye ananisaidia shughuli mbalimbali si mwingine ni Fideli Ntanyinya, ndio rafiki yangu wa karibu na ambaye anayenisaidia shughuli hata kimawazo, hata shughuli za maendeleo huwa yuko jirani kunisapoti kama jamaa yake.
Urafiki wako wewe na Fideli ulianzia wapi?
Urafiki wangu mimi na Fideli ulianza nikiwa mwenyekiti wa kitongoji cha Machinjioni na mpaka saa hizi ndo rafiki yangu mkuu na ndo mshauri wangu mkuu.
Bwana, kuna swali ambayo umeulizwa mheshimiwa diwani kuwa kuna kampeni ambayo imeanzishwa saizi ya vijana wote tutakuwa jiunge na mgambo. Na ili wengi sana wakaliongelea wakasema tunaomba taka tujue kupitia diwani analiongeleaje, kwa sababu vijana wengine wana ajira zao na wengine wajiendesha, wengine wameoa, wana familia. Lakini sasa ile swala la kusema la kucheza migambo linakuwa linawabana katika utafutaji wao wa kipato kuhusu familia. Labda hili swala unaweza kalielezewaje mheshimiwa?
Nashukuru ndugu mtangazaji, nadhani swala limefika mahali pake. Ni kweli hizo lawama zipo, wananchi wanalalamika na watu wanapitia nafasi hiyo kunichafua mimi diwani, kuangalia diwani mliomchagua amewaletea mgambo. Mimi nasema hivi, wananchi wa kata ya Makongorosi wameniamini, wamenichagua kwa kura nyingi. Naomba sana wanielewe hili nalosema. Mgambo sijaleta mimi. Tena narudia, mgambo sijaleta mimi Diwani Kassim Haule. Huu mgambo ni azimio la serikali. Mwaka jana walicheza Charangwa, mwaka huu imeangukia kwenye kata yangu ya Makongorosi na kata ya Bwawani. Lakini kuna watu wengine ambao hawana nia nzuri na mimi diwani wananichafua kupitia hili. Wanasema Sailo ni mheshimiwa Sailo ni diwani wa Bwawani alikataa. Mimi mheshimiwa diwani wa kata ya Makongorosi mimi ndo niliyeita mgambo uje. Na kanusha kabisa, mgambo sio mimi ninayeleta diwani, na wakumbuke warejee kazi ya diwani ni ipi, na diwani kazi zake ni zipi, na diwani ana mahitaji yake ni yapi. Wasinipake kunipaka matope kwa mimi nimeleta mgambo, na kanusha sijaleta mgambo. Na mimi mgambo umekuja nilikuwa nikiugua, nilazwa Ikonda, nimelazwa ndani ya mwezi mmoja na siku mbili. Hapa nilipo mwandishi wa habari nimerudi juzi hapa nyumbani kwangu. Kwa hiyo habari za mgambo ni mpango wa serikali. Kwa mfano niwaambie wana Makongorosi wasirubunike, wasidanganyike. Kwa mfano wilaya ya Songwe Mkwajuni huko kuna mgambo wanacheza. Tunduma kuna mgambo wanacheza. Tukuyu kuna mgambo wanacheza. Sasa wajiulize, kote huko ni Kassim alileta mgambo? Kwa hiyo mimi nadhani huu mgambo sio mimi diwani na sio majukumu yangu diwani kuwa nilete mgambo wacheze vijana. Kwa hiyo nilikuwa naomba vijana hilo walipuzie mbali. Hao watu wanaotangaza hivi hawana nia nzuri na mimi diwani wao. Kikubwa mimi nawasihi wasinichukie na wasiweke mawazo kwenye vichwa vyao kuwa diwani ameleta mgambo. Mgambo ni azima ya serikali, ni nchi nzima wanacheza mgambo. Kwa hiyo ukijiuliza diwani wa kata Makongorosi ana nguvu gani wa kutoa mgambo wacheze Bwawani, wacheze na Makongorosi? Kwa sababu mgambo huu, mwandishi wa habari, hata wa Bwawani wanacheza, lakini wanasema eti diwani alikataa. Kama diwani alikataa, kwa nini unacheza mgambo? Wajiulize kwa nini unacheza mgambo? Na hao wanajeshi niliwaleta mimi diwani. Kwa hiyo hivi kesho keshokutwa mkuu wa wilaya anakuja kuzindua mgambo, ndo wajue kuwa hili ni zoezi la kitaifa, sio zoezi la kata ya Makongorosi. Waulize sehemu mbalimbali wanacheza mgambo. Kwa hiyo nilikuwa naomba hilo wananchi wa kata ya Makongorosi waniamini kama walivyoniamini. Mimi ndo mtetezi wao na mimi ndio ndawasimamia kwa kila kitu, na waniamini, waendelee kuniamini.
Bwana, nadhani mmemsikia mheshimiwa diwani Kassim amesema swala mzima la mgambo au la kucheza mgambo hajalileta yeye. Hiyo ni mipango ya serikali.
Vijana naomba tujitokeze swala mzima la mgambo, hiyo ni tuma ya kutoka serikalini. Na amesema hivi karibuni atakuja mheshimiwa nani kuja kuzindua swala zima la mgambo.
Anakuja mkuu wa wilaya kati ya Jumatatu au Jumanne, anakuja mkuu wa wilaya kuzindua mgambo kwenye kata mbili, kata ya Makongorosi na kata ya Bwawani.
Kwa hiyo atakuja mheshimiwa. Kwa hiyo naamini tutakuwepo pale, waandishi wote wa habari, Sambe Online naye atakuwepo kupata mawili matatu kupitia pale. Eh bwana, tusilaumiane sana. Labda neno la mwisho ambao napenda kuambia mheshimiwa, wapenzi watazamaji wa Sambe Online na wadau ambao wanakufuatilia katika kipindi hichi cha Sambe Online.
Mimi neno la mwisho nasema hivi, nawapenda sana wananchi wangu wa kata Makongorosi. Kwanza nawashukuru sana kwa kunichagua kwa kura nyingi, haijaitokea katika madiwani wote wanaopita mlinipa kura nyingi, na mimi sitawaangusha, nitawasimamia vizuri, nitasimamia matatizo yenu, kero zenu nitazitatua. Lakini nawaalika kila Alhamisi waje ofisini kwangu pale diwani, nasikiliza kero za wananchi kuanzia saa 2 mwisho saa 10 jioni. Kila Alhamisi waje na kero zao na shida mbalimbali. Lakini natoa rai na watangazia wananchi wote wa kata Makongorosi kuwa tuna ujenzi wa sekondari. Tuna ujenzi wa sekondari kwenye kata yetu. Ni muda mrefu hii kata Makongorosi toka imeumbwa haijai kuwa na sekondari. Lakini mimi diwani wao mlivyonichagua mkaniagiza kuwa diwani, tunachotaka ni sekondari, na sekondari nimeanza kujenga mpaka saa hizi sekondari msingi nimeshamaliza na tofali tunazo 4125. Kwa hiyo wiki hii tunaanza kupandisha jengo letu. Kwa naomba mnisapoti wananchi. Mi peke yangu diwani bila nyie wananchi sitaweza, lakini pitie kipindi chako hiki mtangazaji Sambe Online, nawapongeza sana wadau wawekezaji wa kata yangu na wananchi wa kitongoji cha Songa Mbele na Mwoga Kati. Hao watu mtangazaji Sambe Online wameniunga mkono, ndio mpaka sasa juhudi za sekondari imefikia hapo. Nawashukuru sana wawekezaji waliowekeza, wenye maplanti, wenye rusheni, wenye makarasha. Hao watu wamenisapoti pakubwa, na nawaomba wasinichoke, waendelee kunisapoti, kwani sekondari hii ni manufaa yetu wote, ni manufaa ya watoto wetu wa kata Makongorosi wapate elimu ili waendelee kutimiza ndoto zao za hapo baadaye.